Yeah, we are hoping for the best.
Ita take time, but wacha to hope at some point. At some point tupate hiyo freedom tunatafuta.
Yeah. Najua tunafightia next generation.
Mm. Exactly.
Juu hatuwezi sema tunajifightia kwa sababu okay, kama hii kitu tunafanya wazee wangefanya, sasa hizi ndio tungekuwa free, si hao.
Mm. Yeah, exactly. Yeah.
But sasa ni kama tu mtu kama tu sasa ukijenga rentals, unajenga for the coming for your kids, I mean for your kids wajitegemee, blah blah blah.
Yeah. Yeah. Exactly.
So that's exactly what is happening right now. Like sasa tunang'ang'ana tutengeneze life ikuwe fiti for the next generation so that nchi yetu ibaki kuwa imara na ikuwe yenye inaweza jitegemea kwa vitu kadha wa kadha.
Yeah. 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 Exactly.
Yeah.
So acha tu hope tutafika hiyo level.
Yeah, still on the same hiyo story ya Kenya na Tanzania.
Mm-hmm.
Tanzania wanasema hatuwawezi. Anasema Kiingereza labda hicho kidogo tu, lakini pia hatuwawezi.
Eh. Ai, uongo mbaya.
Alafu
Hapo naweza bet.
anasema kimaendeleo, kidiplomasia hatuwawezi.
Ai, acha hao watu kimaendeleo ni sawa.
Tunawazidi siasa, tunawazidi akili,
Hapo ni sawa
Ah, lakini.
tunawazidi kila kitu,
Hao majamaa in a way systems zao zinajaribu.
na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele.